Bwana, kwa masikitiko makubwa unayoonyesha,
Inauma sana. Yaani sikutegemea kitu ambacho nimekiona. Maana tulikuwa na kauli mbiu yetu gusa achia twende robo finali. Lakini imetumika kauli mbiu ile ambayo gusa achia twende kwao. Yaani mpira tuliocheza ni gusa achia twende kwao, sio twende robo finali. Kwa sababu hii mpira tuliocheza leo ni mpira ambao tunachezaga. Tutakuwa tucheze mpira gusa achia twende robo finali, lakini sio gusa achia twende kwao. Ukiangalia wachezaji hawakucheza kwenye level yao kama Boka, Musonda ametuangusha leo. Na ndio game ambayo leo itakuwa tupate pointi tatu muhimu twende robo finali, lakini hawajafanya vile vitu ambavyo vya ziada, kwa sababu mchezaji ana kitu anaweza kukuonesha dakika 90 ambayo umemzoea. Lakini kuna kile kitu ambacho cha ndani atakuwa leo akitoe, lakini sijaona. Labda Boka tutasema labda kwa sababu ndo wa msiba, amefiwa na baba yake, lakini hakuonesha ile level. Kwa hiyo inauma, kwa sababu hii ndio ilikuwa mechi yetu, na Yanga tegemeo letu sio kuishia hapa. Tutakuwa tufike robo tukachukue tulete ubingwa Tanzania, na ndio timu pekee ambayo inategemewa kuleta ubingwa Tanzania.
lakini mpira una matokeo matatu na mojawapo ndio haya ambayo yamewakuta leo.
Mpira una matokeo matatu kweli, na katika hayo matatu sisi mawili tulikuwa hatuna, hilo tulikuwa tunalifahamu. Yaani matokeo ya sare, matokeo ya kufungwa kwetu sisi ilikuwa hakuna. Sisi tulikuwa tunatoka kuja na tokeo hili moja la ushindi wa pointi tatu muhimu, lakini tumeshindwa kutekeleza hilo swala. Na wenzetu kama unavyojua Waarabu wanalala, kwa sababu mpira wote dakika, ukiangalia mpira wote wamelala tu, hawana walichokifanya zaidi ya kulala, umeona. Lakini unakuta kuna wachezaji wana spirit ya kupambana, wanapambana, lakini yani
Pole bwana. Pole.
inauma.
Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo ndani.
Mbona unaonekana huelewi?
Ndio matokeo yenyewe. Yaani ukikubali umekataa, ukikubali umekubali, ukikataa umekataa. Ndio matokeo yenyewe. Tumejitahidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka bila bila sawa, lakini da inauma.
Ulitarajia hichi ambacho
Hapana, sikutarajia hiki. Sikutarajia hiki kwa kweli. Yaani unajua wachezaji lazima waelewe. Sisi mashabiki kuna sehemu ambayo tunaenda kuishi. Yaani kule tunakokuishi ni kugumu kuliko ni hapa uwanjani.
Kivipi? Hebu fafanua.
Kule tunaenda kukutana na mashabiki kwa mashabiki. Yaani kuna wale wenzetu upande wa pili madunduka, tunaenda kukutana nao. Inauma. Maana kesho wenyewe wanacheza. Yaani wenyewe wameshafuzu tayari. Lakini sisi na maana mechi ya leo ilikuwa ina muhimu kwetu. Moja ni kufuzu robo finali. Mbili ni kupata ile pointi kuwa juu. Lakini la
Kwa washindi wa kwanza kabisa. Nyinyi unahisi katika hatua hii ya makundi mlikosea wapi mpaka mkaangukia hapa mpoangukia?
tulikosea mwanzo. Mwanzo tulikosea. Yaani mwanzo tulikuwa tulitakiwa tuanze vizuri, sio tuje tumalize vizuri. Wenzetu walizichanga karata zao vizuri, wameanza vizuri, wamekuja kumaliza kibaya vibaya kidogo, lakini na wamemshukuru Mwenyezi Mungu wamemaliza vizuri. Lakini sisi inatakiwa tuzichange karata zetu mwanzo, sio hapa tulipofika sasa hivi ndio tuzichange karata.
Lakini nyinyi ndio mko kwenye mashindano makubwa tofauti na wao.
Sawa sawa kuwa na mashindano makubwa, sio sisi tu, hata wao. Maana hata hapo walipo wao sisi ishafika finali. Yani hivyo. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani tutafakari wapi tumejiangukia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri mwaka kesho inshallah.
Umesema nyumbani pagumu, unamwogopa nani ama kuna nini, ahadi gani umeweka huko?
Yaani kule kuna mashabiki, nadhani leo ni kulala mapema tu nyumbani, kwa sababu mwaka juzi tulicheza shirikisho mwaka juzi, nadhani tuliishia fainali. Mwaka jana alhamdulillah tukaja tukacheza fainali tukaishia robo. Mwaka huu ilibidi tujitahidi kidogo tuvuke kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini da mwaka huu tena ndio hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika, lakini inauma.
Mbona sasa kwamba hali huko ngumu, pagumu?
Hadi huko sawa pagumu, sawa pagumu, lakini hakuna ugumu wa kivile. Ndio maana tukaambia wachezaji lazima watu wajue kitu hiki kimoja kwamba kuna wao, lakini kuna sisi. Inatakiwa wajitume kwa sababu yetu sisi mashabiki, kwa sababu kitu kimoja, umeona sisi tunatoka tunarudi nyumbani, Turudi nyumbani, maana timu inatakiwa ipate, maana wenyewe wanaweza kuwa wanalamika bana mhudhurii uwanjani. Sasa sisi tunahudhuria na nyinyi mtupe furaha, lakini da.